Na karibu tena Mwana Uhuru Media Online, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Bado tupo na mzozo mwingine mkubwa ambao umeibuka, vita kati ya Iran pamoja na Israel baada ya Iran kufanya shambulizi Israel, na ikiwa ni shambulizi la kulipiza kisasi kwa Israel. Rais wa Marekani Joe BIDEN ashutumu shambulio la Iran na kuunga mkono usalama wa Israel. Rais wa Marekani Joe BIDEN amewasifu wanajeshi wa Marekani ambao walisema walisaidia Israel kuangusha takriban ndege zote zisizo na rubani na makombora yaliyorushwa na Iran siku ya Jumapili. Katika taarifa yake alisema Marekani ilihamisha ndege na meli za kivita katika eneo hilo kabla ya shambulio ambalo halijawahi kutokea hapo kabla. "Ninalaani mashambulizi haya kwa nguvu zote," aliongeza. Israel ilisema Iran ilirusha makumi ya ndege zisizokuwa na rubani na makombora kuelekea upande wake, ikiwa ni mara ya kwanza kuishambulia Israel moja kwa moja kutoka katika ardhi yake. Alisema nyingi zilinaswa, lakini kulikuwa na idadi ndogo ya ndege zilizoshambulia ikiwemo katika kambi ya IDF kusini mwa Israel. Takriban mtu mmoja aliyeripotiwa kuwa msichana mdogo alijeruhiwa. Iran hapo awali ilionya kuwa Israel itaadhibiwa kwa kushambulia ubalozi mdogo nchini Syria tarehe 1 mwezi wa 4 ambao uliua maafisa 7 wa Iran akiwemo kamanda mkuu. Israel haijathibitisha au kukanusha ikiwa ilihusika na shambulizi hilo. "Nimezungumza na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ili kuthibitisha kujitolea kwa Marekani kwa usalama wa Israel," Bwana BIDEN alisema muda mfupi baada ya wawili hao kuzungumza kwa simu. "Nilimwambia kuwa Israel ilionyesha uwezo wa ajabu wa kujilinda na kushinda hata mashambulizi ambayo hayajawahi kushuhudiwa," aliongeza Rais wa Marekani Joe BIDEN katika taarifa yake. Israel yasema makabiliano ya Iran bado hayajaisha. Tafsiri yake ni kwamba Israel watalipiza kisasi. Kumekuwa na matukio kadha wa kadha muhimu katika hatua ya Iran kuishambulia Israel moja kwa moja. Baadhi ya matukio hayo ni kwamba jeshi la Israel wanasema 99% ya msululu wa makombora wa ndege zisizokuwa na rubani zilizorushwa na Iran usiku kucha zilinaswa bila kulenga shabaha zao. Lakini kubwa, waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant amesema uharibifu mdogo sana umesababishwa kutokana na shambulio hilo, lakini akaongeza kampeni bado haijaisha, akisema nchi lazima ibaki macho na kujiandaa kwa lolote linaloweza kutokea. Na kwa upande wake waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kwenye mitandao ya kijamii, "Tutashinda," huku rais wa nchi hiyo Isaac Herzog akiyasifu majeshi ya nchi yake na kusema kuwa wema utashinda nguvu za uovu. Hili lilikuwa shambulio la kwanza la moja kwa moja la Iran dhidi ya Israel likihusisha zaidi ya ndege zisizo na rubani 300 na makombora. Iran inasema shambulio hilo limefanikisha malengo yake yote na lilikuwa ni kujibu shambulizi lililoua makamanda wa Iran huko Damascus tarehe 1 ya mwezi wa 4. Siku ya Jumapili, Iran ilikariri onyo lake dhidi ya kulipiza kisasi ikisema kuwa hii itasababisha hatua mbaya zaidi. Wakati huo huo, Marekani inaitisha mkutano wa viongozi wa G7 ili kuratibu namna watakavyojibu shambulio hilo, yaani hawataacha lipite. Iran haitaki mambo kuwa mabaya zaidi. Dr. Lina, katibu mshirika mwenza katika Chatham House, ameiambia BBC Radio 5 Live kwamba shambulio la Iran lilikusudiwa kuwa aina ya tukio ambalo Iran ilitaka ulimwengu ushuhudie. Dr. Khatibu ambaye kwa sasa yuko nchini Lebanon amesema limeandaliwa sana na kwa kweli ni dogo. Alirejelea Iran ikitoa taarifa kwamba ilizingatia kulipiza kisasi kabla ya ndege zisizo na rubani kufika maeneo yao lengwa nchini Israel. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba Iran ilitaka tu kutuma ujumbe mkali sana ili ionekane kama imejibu moja kwa moja kwa Israel, lakini wakati huo huo haitaki suala hilo kuendelea zaidi. Israel wanasema Hamas yakataa makubaliano ya hivi karibuni ya kusitisha mapigano, yaani huku akiendelea kupambana na Hamas, Iran inawashambulia. Taarifa kuhusu mazungumzo ya kujaribu kupata mabadilishano ya mateka na wafungwa na kusitisha mapigano huko Gaza zasema kuwa Hamas imekataa mpango wa hivi karibuni uliotolewa na wapatanishi, kwa mujibu wa shirika la kiintelijensia la Israel Mossad.
Shirika la Israel linasema katika taarifa kuwa kukataliwa kwa wazo hilo inathibitisha kwamba kiongozi wa Hamas huko Gaza, Yahya Sinwar, hataki kufikiwa kwa makubaliano ya kutolewa kwa misaada ya kibinadamu na kurejesha mateka. Hamas inaendelea kuchochea mvutano wa Iran na inajitahidi kuhakikisha kuongezeka kwa mzozo huo katika kanda. Taarifa hiyo inaendelea. Israel itaendelea kujitahidi kufikia malengo ya vita na Hamas kwa nguvu zote na kuhakikisha mateka 133 wamerudishwa kutoka katika ukanda wa Gaza ambao wanashikiliwa na kundi la wanamgambo wa Hamas. Marekani haitashiriki katika hatua zozote za kulipiza kisasi Iran, CNN imeripoti hivyo. Wachambuzi wanadhani kuwa shambulio hili ambalo halijawahi kushuhudiwa kutoka jimbo la Iran hadi katika eneo la Israel litasababisha hatua za kulipiza kisasi na Israel. Hata hivyo, kwa mujibu wa CNN ikimnukuu afisa wa utawala, Rais Joe BIDEN tayari amemwambia Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwamba Marekani haitashiriki katika operesheni yoyote ya mashambulizi dhidi ya Iran. Wakati huo huo, ofisa wa Israel ameliambia gazeti la New York Times kwamba hatua yoyote ya kujibu mashambulizi itachukuliwa na Israel itaratibiwa na washirika wake. Kama tulivyoripoti awali, BIDEN amesema kuwa Marekani ilisaidia Israeli kuangusha karibu ndege zote zisizo na rubani 300 na makombora ambayo yalirushwa na Iran. Ufaransa ilisaidia kutulinda dhidi ya shambulio la Iran, linasema jeshi la Israel. Jeshi la Israel linasema kuwa Ufaransa ilikuwa miongoni mwa nchi zilizohusika katika kuwalinda dhidi ya shambulio lililotokea usiku la Iran dhidi ya Israel. Ufaransa ina teknolojia nzuri sana, ndege, rada na jua walikuwa wakichangia katika doria ya anga, msemaji mkuu wa jeshi la Israel amesema. Ameongeza kuwa hana maelezo kamili kama ndege za Ufaransa ziliangusha kombora lolote la Iran. Na kama tulivyotaja hapo awali, Uingereza, Marekani na Jordan pia zilisaidia katika juhudi hizo za kuangusha ndege pamoja na makombora. Zaidi ya ndege 300 zisizo na rubani na makombora zilirushwa dhidi ya Israel, na baada ya kurushwa ndege hizo asilimia 99 zimeangushwa kwa mujibu wa jeshi la Israel. Kwa jinsi ambavyo unaonekana ni kwamba Israel na Marekani walikuwa wamejiandaa kwa mashambulizi ya Iran. Israel kwa usaidizi wa Marekani ilikuwa imejiandaa vyema kwa shambulizi la Iran. Taarifa ilikuwa imetumwa kwa Telegraph mapema, lakini jambo muhimu zaidi, Israel na Marekani walikuwa na mifumo ya kisasa ya ulinzi wa anga tayari. Israel imekuwa na uzoefu mwingi wa kutungua roketi kwa wakati mmoja na Hamas kutoka Gaza kwa miaka mingi. Israel ina ulinzi wa hali ya juu wa anga ikiwa ni pamoja na mfumo wake wa Iron Dome, mfumo wa ulinzi wa anga wa David's Sling na Arrow ambao umetumika kufyatua roketi za Hamas. Marekani pia imekuwa ikikabiliana na vitisho kama hivyo katika bahari ya Sham, kutungua ndege zisizo na rubani, makombora ya baharini na makombora ya balistiki yaliyorushwa na Wahouthi wanaoungwa mkono na Iran nchini Yemen. Ndege za Marekani kwenye meli ya USS Dwight D. Eisenhower pia zimehusika katika kuharibu ndege zisizo na rubani za Houthi kutoka angani. Kwa maneno mengine, Israel na Marekani tayari walijua walikuwa na uwezo wa kijeshi wa kufanikiwa kuzuia silaha za Iran na walijipanga kweli kweli. Macho yote sasa yanatazama jinsi Israeli itakavyojibu shambulizi la Iran. Jeshi la Israeli linasema asilimia 99 makombora na ndege zisizo na rubani zilizorushwa na Iran usiku kucha zilinaswa bila kulenga shabaha zao. Iran ilisema shambulio hilo lilitokana na shambulio baya zaidi ya makao ya wanadiplomasia wa Iran nchini Syria wiki mbili zilizopita. Kipi kinafuata kutokea hapa inategemea kwa kiasi kikubwa jinsi Israel itakavyoamua namna ya kujibu mashambulizi yaliyotokea juzi usiku. Nchi za eneo hilo na kwingineko zikiwemo zile ambazo hazipendi sana utawala wa Iran zimehimiza kujizuia. Msimamo wa Iran ni pamoja na sasa mambo yako sawa, huo ndio mwisho wa jambo hilo, usitushambulie tena, la sivyo tutapanga mashambulizi mabaya zaidi dhidi yako ambayo hutaweza kuyazuia. Lakini Israel tayari imeapa kuchukua hatua ya kujibu, na serikali yake mara nyingi imekuwa ikitajwa kuwa moja ya wenye msimamo mkali zaidi katika historia ya Israel. Iran italipa kwa wakati unaofaa Kwetu. Waziri wa Israel. Israeli itajibu mashambulizi ya Iran dhidi ya nchi hiyo wakati ufaao. Katika taarifa iliyotolewa muda mfupi uliopita kabla tu ya baraza la mawaziri linaloangazia masuala ya vita nchini Israel kuitishwa, Gantz anasema tutaunda muungano wa kikanda na Irani itagharamika kwa mtindo na wakati unaofaa kwetu. Ni muhimu zaidi tukikubaliwa na hamu ya maadui zetu kutudhuru, tutaendelea kuungana na kuwa na nguvu imara. Gantz anasema amemaliza kuzungumza na waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock. Tulijadili kwanza kabisa umuhimu wa kuunda umoja wa kimataifa ili kukabiliana na uchokozi wa Iran moja kwa moja na kupitia washirika wake kikanda na kimataifa, Gantz anasema katika ujumbe wa kwenye mtandao wa kijamii. Baraza la mawaziri la kivita la Israel walikutana na kujadili nini cha kufanya. Irani yaonya kufanya shambulizi baya zaidi ikiwa Israel italipiza kisasi. Ni taarifa nyingine tena kwamba endapo Israel watalipiza kisasi, basi Iran imeonya kwamba watafanya shambulizi lingine baya zaidi, na tutakwenda kuichambua taarifa hiyo kiundani zaidi. Kubwa, endelea kwa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza na usipitwe na taarifa mbalimbali, tukiendelea kuangazia mizozo mikubwa ambayo inazidi kutokea duniani. Hii ni Uhuru Media Online.